Audio Jungle. Audio Jungle.
Katika kukabiliana na haya yote, ndio maana tupo hapa leo kuzindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Kama ilivyosemwa hapa kabla kupitia video na wasemaji mbalimbali, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka bayana kulindwa kwa taarifa binafsi za watu au kulindwa kwa haki za binadamu. Lakini miongoni mwa haki za binadamu ni kulindwa kwa haki ya faragha. Kwa mujibu wa ibara ya 16(1) ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafasi yake, maisha yake binafsi na familia yake. Aidha, ibara ya 16(2) ya katiba ilizitaka mamlaka za nchi kuweka utaratibu wa kisheria wa namna ya kulinda haki ya faragha nchini. Kwa upande mwingine, ibara ya 12 ya Tamko la Kimataifa la Haki za Binadamu la mwaka 1948 linayataka mataifa kuweka utaratibu unaohakikisha mtu yoyote haingiliwi katika faragha yake, familia yake, nyumbani au kwenye makazi yake, wala kuvunjiwa heshima, utu na hadhi yake. Kwa upande wa kikanda, suala la ulinzi wa haki ya faragha limepewa kipaumbele katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya SADC kupitia miongozo mbalimbali. Umoja wa Afrika nao kupitia mkataba wa Malabo kama ilivyosemwa hapa wa mwaka 2014 unasisitiza ulinzi wa faragha. Kwa ujumla, jumuiya hizo za kikanda zinazitaka nchi wanachama kulinda uhuru wa faragha kwa kutunga sheria kubwa tatu ambazo kama alivyosema waziri ni sheria ya makosa ya mtandao, the Cybercrime Law, lakini sheria ya miamala ya fedha ya kielektroniki, the Electronic Transaction Law, na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, the Personal Data Protection. Mwaka 2015 nchi yetu ilitunga sheria mbili kati ya hizo tatu zilizopendekezwa na jumuiya za kikanda, yani sheria ya makosa ya mtandao na sheria ya miamala ya fedha. Hizo tulishazitunga. Hivyo tulibakiza kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini kama mnavyoona tumeshafanya kazi hiyo na leo tunazindua tume. Hivyo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, chama kiliahidi kuongeza faragha na usiri wa taarifa za wananchi katika mawasiliano kwa kukamilisha kutunga sheria ya kuimarisha ulinzi na taarifa na takwimu. Ahadi hii tuliitimiza mwaka 2022 kama ilivyoelezwa hapa. Hivyo basi, kufuatia kutungwa kwa sheria hiyo na leo tunapozindua tume hii iliyoundwa kwa mujibu wa sheria tajwa ili kulinda haki na maslahi ya raia wetu, sio tu tumetekelezwa matakwa ya katiba yetu, bali pia tunatekeleza ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na kukamilisha wajibu wetu wa kikanda na kimataifa. Niseme kwamba hatuna deni, tumekamilisha. Ndugu wananchi, kila mwanadamu ana utashi na anastahili staha. Hivyo zipo baadhi ya taarifa ambazo asingependa zijulikane kwa kila mtu. Na kwa kweli ingekuwa taarifa zetu zote ziko wazi na watu wanazijua, tusingetazamana usoni. Au hii dunia ingekuwa dunia ya aina nyingine nyingine. Hakuna faraha, hakuna staha. Lakini kwa sababu kila mwanadamu anahitaji faraha, anahitaji staha, na ndio maana sasa tumeweza kuja na sheria hii ili kutunza utu wa mwanadamu. Ndugu zangu, zipo baadhi ya taarifa zinazoweza kutumika kuhujumu jamii nzima na wakati mwingine kusababisha unyanyapaa katika jamii. Kwa mfano, daktari aliyekosa uadilifu akitoa taarifa za ugonjwa Wa mtu, aidha ugonjwa wa kurithi au ugonjwa tu fulani, inaweza kuleta unyanyapaa kwa familia hiyo. Pengine ni ugonjwa wa kurithi wa familia nzima, akatoa siri ya mtu mmoja tu, familia yote ikawa inanyanyapaliwa. Lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa ya mtu na hiyo taarifa ikaleta vurugu kwenye jamii, vita pengine na mauaji. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwa na sheria hii na kutunga sheria hii na kuanzisha tume hiyo ambayo leo tunaizindua. Lakini vile vile kwa kuzingatia maendeleo makubwa ya kiteknolojia, taarifa binafsi za watu zinaweza kukusanywa, kuchakatwa na kutumika bila hata wahusika kufahamu. Ni mara ngapi tunasikia mtu taarifa zake zinatoka, zilishakusanywa tena ndizo kamili, zimechakatwa na kutumika, mwenyewe huna habari, unakuja kuziona tu. Sasa hiyo haikuwa sawa. Sasa licha ya uwezekano wa taarifa binafsi kutumika kwa hujuma, lakini pia taarifa binafsi ni biashara kubwa kwa makampuni mbalimbali ya kimtandao. Kwa hiyo hatuna budi kulindana ili tusitumike hivyo. Sasa kutokana na uhalisia huo, serikali imelazimika kuweka utaratibu wa kisera na kisheria ili kulinda taarifa binafsi za Watanzania zinazokusanywa, kuchakatwa, kuhifadhiwa na wakati mwingine kusafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na taasisi imara ya usimamizi na ukusanyaji wa uchakataji wa taarifa hizo ni nyenzo muhimu katika kujenga uchumi na mifumo ya kidigitali. Na hapa niseme leo tunapozindua tume hii, tume itambue kwamba ina kazi nzito sana, na hii ni tume muhimu sana kwa maisha yetu ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Mifumo iliyotajwa pale na waziri, mifumo inafika 5 au 6, mnakwenda kuimonita na kuisimamia. Na mifumo yote haya yanakwenda, inaweza ikatumika kiuchumi, ikakuza uchumi wa kidigitali, kisiasa, wanaotaka mamlaka wakatumia hiyo mifumo kisiasa, wakawasema wengine, wakapenya, lakini pia kijamii. Kwa hiyo usalama wetu kiuchumi, kisiasa, kijamii uko mikononi kwenu, mwenyekiti wa tume, lakini pia mkurugenzi mkuu wa tume na wajumbe na wafanyakazi wa tume. Maisha yetu yako mikononi kwenu. Heshima zetu ziko mikononi kwenu.